Kuna mtu mwingine anataka hiyo position airithi ama aimiliki ama akuondoe wewe, yeye akae. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa ninafundisha juu ya kutunza position, kanuni tano za kutunza position ambayo Mungu amekupa au watu wamekuchagua au wewe mwenyewe ndio umeitafuta position hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanuni ya kwanza ya kutunza position ni kuiheshimu position ama kiti ambacho umepata, ni kuheshimu hiyo nafasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana unapoiheshimu ile nafasi utapata kujua sio wewe peke yako umequalify kuwa katika ile nafasi. Kuna watu wengine pia wamequalify, lakini Mungu ameonelea wewe ushikilie ile nafasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mara mingi huwa ninaongea kwamba katika kila ofisi kuna replacement. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kila ofisi kuna replacement. Ile ofisi ikikushinda, ukikosa kuiheshimu utareplaciwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sauli alikuwa na position nzuri akiwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Ilikuwa ni heshima kubwa sana, lakini akakosa kuiheshimu ile nafasi ambayo Mungu alimpa. Mungu akamreplace na Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna replacement kwa position ulio nayo usipoiheshimu na kukaa katika hali ya unyenyekevu na utiifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna replacement. Kanuni ya kwanza ni kuiheshimu. Kanuni ya pili ni kuwa mwaminifu. Kuna position zingine zinahitaji uwe mwaminifu. Kwa mfano, umeajiriwa na yale maeneo umeajiriwa ni maeneo ambayo yanahusisha pesa, ama umewekwa katika maeneo ya pesa, lazima hiyo position umepata, lazima uwe mwaminifu kwa mwenye kazi. Maana akianza kukushuku kwamba wewe sio mwaminifu, tayari umeanza kuipoteza ile position. Katika kila position kunahitaji uaminifu, faithfulness. Hiyo ni kanuni ya pili. Kanuni ya tatu ni kuiombea pamoja na kushukuru na kumtegemea Mungu. Yaani kila position ambayo umepata, inaweza kuwa ni position ya biashara, inaweza kuwa ni position katika ndoa, inaweza kuwa ni position kuwa kiongozi wa familia, inaweza kuwa ni position kuwa kiongozi wa nchi, inaweza kuwa ni position kuwa kiongozi wa maeneo. Ile position ambayo umeipata, jua kuna mtu mwingine anaweza pewa, na katika hiyo position usipokaa kwa Mungu na kuiombea, kuna replacement. Haleluya.
Amen.
Kuna replacement, hata iwe ni position ya biashara, kuna replacement. Katika kuomba na katika kutegemea Mungu, ile position utaidumisha isalie kuwa ya kwako. Kuna watu wameharibu ndoa kwa kutokuheshimu position ya ndoa, na ujue katika kila ndoa kuna replacement. Haleluya.
Amen.
Kila maeneo kuna replacement position. Kanuni ya tatu ni kuiombea pamoja na kushukuru Mungu kwa ajili ya hiyo position amekupa na kumtegemea Mungu azidi kuachilia neema yake kwako na kibali chake kwako, ili ile position uzidi kuwa mahali pale na watu wakupende ukiwa katika ile position. Kanuni ya nne ni kuvumilia hali ngumu.
Uko katika position, kila position kuna kitu tunaitaga season, kuna hali ngumu, kuna mapito magumu. Kila position inahitaji mtu ambaye ni mvumilivu na ni mtu ambaye ako na subira, maana kuna wakati ambao ile position itapita katika kipindi kigumu, na hautasema kwa sababu ninapitia kipindi kigumu nitatoka katika position yangu ya ndoa, nitatoka katika position yangu ya kazi, nitatoka katika hii ofisi. Itakubidi uvumilie, maana katika kila hali ngumu haidumu milele. Kuna wakati wako wa hali ngumu unapita na inaondoka, na maisha yako yanasalia salama.
Amen.
Kanuni ya tano ni kutafuta ushauri wa kukuwezesha kuendelea kukaa katika hiyo position, ni kutafuta ushauri sahihi. Ndani ya ushauri ama katika watu ambao wanawashauri wengine, kuna watu ambao ushauri wao sio sahihi. Kwa mfano, uko na ndoa ambayo iko na misukosuko, ndoa zote duniani ziko na shida, alafu unapata rafiki yako anakuambia achana na huyo mme, achana na huyo mke. Huo ni ushauri ambao sio sahihi. Lakini mtu ambaye ako na ushauri sahihi atakwambia pamoja na hili tatizo tunaweza tukamwomba Mungu, tunaweza tukatumia njia hii tuondoe hili tatizo, maana hili tatizo sio la kudumu milele. Lakini mtu ambaye hana ushauri sahihi atakwambia ondoka, mwache. Haleluya!
Amen.
Ndiposa nikasema utafute washauri walio na ushauri sahihi ambao watakusaidia katika ushauri ama katika maombi, ili uendelee kukaa katika ile position. Mara mingi shetani anapata nafasi ya kutupiga vita kwa sababu ya kuwa na ufahamu mdogo. Haleluya!
Amen.
Tukiwa tukijifunza jambo hili leo, tutakuwa tukiomba kurudi katika position yako na utarudi.
Amen.
Kama ulikuwa position yako ilikuwa ni utajiri, kuna mbinu za kishetani za kumtoa mtu katika position. Wanaweza wakakutoka katika ulimwengu wa roho, na wanapokutoa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa damu na nyama, ndio utaanza kuona mbona mambo yangu hayaendi, mbona mwaka wa 2015 nilikuwa nafanya biashara nafanikiwa, mbona wakati huu niko na madeni, mbona hii kazi nilianza kufanya hii kazi ilikuwa haina madeni. Ujue walikutoa katika position ya utawala wa utajiri, na kwa sababu huwezi kaa bila kuwa katika kiti, huwezi kaa bila kuwa katika position, wakakushift, wakakupeleka katika kiti kingine cha masumbufu, wakakutoa katika kiti chako cha baraka. Hivyo ndivyo shetani alivyomfanyia Adamu. Akajua Adamu huwezi kaa katika hii position. Hii position imejaa heshima, hii position imejaa baraka. Nitakuja na ushawishi usio sahihi, ni washawishi mfanye kile ambacho Bwana hataki kifanyike, ndio utoke katika hii position nikae mimi. Na ndiposa shetani alipochukua utawala wa Adamu, akawa yeye anatawala wanadamu mpaka leo. Na wachawi, kazi wachawi wanaofanya ni kutoa watu kwa position zao na kuwapeleka katika position zingine. Wazazi wengi ukiwauliza watakwambia mtoto wangu alipokuwa chekechea alikuwa anapata namba nzuri, lakini alipofika class 5, class 6, alipomaliza 8 alipata alama mbaya. Alitolewa katika ile position ya werevu ya kupata alama nzuri, akapelekwa katika position ya ujinga.